Ndugu mtazamaji wa Master TZ Online TV, na kukaribisha katika kipindi cha leo. Tutakuwa na mgeni wetu mratibu wa mafunzo ambaye imeandaa kozi kwa ajili ya walimu wa shule ya msingi na sekondari. Mafunzo yatafanyika Mwakaleli kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 23 mwezi Mei. Naamini ya kwamba wanabusokelo mshaona matangazo yakipita katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo maswali yote ambayo ulikuwa nayo kichwani, ulikuwa unajiuliza kwamba kuna kiasi gani ambayo inatakiwa watu walipie, maswali mengi yameulizwa sana, lakini kupitia hii kipindi cha leo mtapata ufumbuzi wa majibu mbalimbali. Tunataka watu wa Busokelo na nje ya Busokelo wakufahamu.
Kwa jina naitwa Tupakisye Mjabiri, ni mratibu wa mafunzo. Lengo kubwa katika mafunzo haya ni kuwajengea uwezo walimu wa shule za msingi na shule za sekondari, ukizingatia sasa hivi tunakwenda kwenye maandalizi ya mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA. Hivyo walimu hawa watakapopata mafunzo haya yatawasaidia wao kufanya kazi vizuri ya ufundishaji wa michezo kwa wanafunzi wetu. Lakini sambamba na hivyo, mafunzo haya hayajalenga walimu tu peke yao, yamelenga na wadau mbalimbali wa michezo. Katika michezo hii tunayoenda kujifunza sasa hivi, hawa wadau wa michezo wengi niliowafuatilia kwa halmashauri hii ya kwetu, labda na nje sehemu mbalimbali ambazo mimi nimetembea, wengi unakuta anafundisha vilabu vya michezo lakini hana utaalamu wowote wa michezo ile. Lakini kupitia fursa hii ambayo ni neema kwetu, tunamshukuru mkurugenzi wetu kwa kutuletea hawa wakufunzi wa kutoka chuo cha michezo Malya huko Mwanza. Tunaona kwetu ni fursa nzuri kwa kweli. Kumtoa mtu hapa kwenda kusoma Mwanza ni gharama kubwa sana. Hivyo kutuletea haya mafunzo katika halmashauri yetu tunaona kwetu ni fursa. Kama ni mwalimu akaendelee kufundisha kwenye vitalu vyake vya michezo huko shuleni, lakini kama ni mdau labda ameshika timu fulani akaendelee kuwa mwalimu mzuri, kwa sababu atatumia umahiri ambao leo hii anaenda kuupata kufundisha hivyo vilabu vya michezo. Ni mara nyingi mtu ambaye anakuwa amepitia hizi kozi ni mara nyingi anachukuliwa kipaumbele sana kupewa timu aifundishe kuliko yule ambaye ni kipaji tu, labda alikuwa mchezaji ameamua tu kwamba mimi sasa nimeacha uchezaji nataka niwe nafundisha, lakini anafundisha kwa kutumia uzoefu alivyokuwa yeye anafundishwa na mwalimu wake alivyokuwa mchezaji. Lakini unapokuwa umeenda kusoma kile kitu mwenyewe umekaa darasani, lakini bado mwenyewe umeenda uwanjani umekifanya, unakuwa una uwanja mkubwa wa kufundisha wale unaowafundisha.
Okay, sawa. Tunataka tujue sifa za huyo mdau ambaye anatakiwa aende akajifunze, ni anatakiwa awe na sifa gani?
Tunasema kwamba mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kusoma na kuandika anafaa, lakini hata huyo ambaye hawezi kusoma na kuandika, yale yanayofundishwa uwanjani yatamfaa, kwa sababu mafunzo haya yanahusu mtu ambaye yani yanahusu nadharia na vitendo. Kwa hiyo kwenye swala la umri tunasema hata kama ana miaka 40 ana uwezo wa kuwa mwalimu mzuri tu, kwa sababu sasa hivi tunaona kuna timu za maveteran. Sasa kama wewe ni mwalimu wa maveteran, uwezo ukasema mimi ni mzee basi nisiende kujifunza. Nafikiri itakuwa ni fursa nzuri sana kwako wewe mwalimu wa maveteran, kwa sababu hata veteran anapofundishwa na mwalimu ambaye anaendana umri anajisikia faraja kuliko akifundishwa na kijana.
Kwa utajuaje kwamba huyu bwana ameenda amehudhuria kozi? Kuna vyeti vitagawiwa baada ya hiyo kozi, au kuna namna huyo mtu tutatambua kwamba huyu kahudhuria kozi ambayo imepata kuletwa Busokelo?
Cha kwanza kabisa, baada ya kumaliza mafunzo haya wahitimu wote watapata vyeti. Lakini cha pili, kwa yule ambaye ana klabu yake ya michezo iwe ndani ya Busokelo au nje ya Busokelo, ni vizuri sana kwenda ofisi za halmashauri, kwa sababu wao ndo wana database za watu ambao watakuwa wamesoma hiyo kozi ya michezo. Wakiuliza pale wataambiwa kwamba mtu fulani anakufaa, kwa sababu wao wameshiriki moja kwa moja, ofisi imeshiriki moja kwa moja, inakuwa inamjua kwamba huyu uwezo wake wa kufundisha ni mzuri.
Okay, pia je, kuna kiingilio chochote?
Kiingilio kipo. Ada ya ushiriki ni shilingi 100,000 kwa mshiriki. Kwa hiyo kiingilio ni ada ya ushiriki.
Okay, sawa. Kwa hiyo ada itajumuisha vyote na vyeti baada ya mafunzo.
Mtu akitoa hiyo ada na cheti ni hiyo hiyo, halipii tena cheti. Kwa hiyo unapotoa ada yako imemaliza kila kitu, unafundishwa, ukimaliza unasubiri cheti.
Asante. Nani mpokeaji wa hizo ada au ndo akaunti ambayo ipo kwenye ile tangazo ambalo linazidi kuonekana kwenye mitandao ya kijamii?
Tumetoa akaunti namba ambayo wadau wote wanaingiza pesa zao kwenye hiyo akaunti. Kwa hiyo malipo yanafanyika kwa njia ya akaunti ya benki ya NMB ambapo jina la akaunti ni Dak Busokelo na akaunti yetu ni namba 61 41 00 11 0 20.
Asante, tunaamini hiyo namba itazidi kuendelea kupita hapo chini, utazidi kuiona. Lakini nataka kujua, je, ni watu gani watakuwa wanachangia kupitia hiyo akaunti namba ya hiyo ambayo imewekwa hapo? Ni watu gani ambao watakuwa wanachangia? Kwa sababu tumeona malipo yafanyike kwenye benki kupitia NMB. Ni watu gani ambao wanastahili kulipia? Je, ni mtu yeyote yule ambaye atajisikia kuweka? Lakini pia ni lengo gani la, I mean, hizo hela zitasaidia nini? Kwa mfano mtu ambaye atachangia pesa hatashiriki kwenye hilo zoezi. Kwa hiyo ni inamaanisha kwamba hizo pesa zitaenda kusaidia kwa ajili ya kuendesha hiyo kozi au inakuwaje? Hebu tupate uelewa kidogo.
Ada hiyo inamuhusu mshiriki wa mafunzo au mdau wa michezo ambaye amelenga kuja kujifunza, basi ada hiyo itamuhusu.
Vipi kuhusiana na ishu ya malazi? Kuna inatakiwa watu wajipange kwenye kutafuta hela za kwenda kupanga au kuna malazi mshaandaa tayari, watu wataenda kukaa sehemu, mshaandalia sehemu ya kukaa?
Malazi ni mazuri, maji yapo full time, maji huku kwetu hayakatiki, lakini pia maji ya moto yanapatikana kwa wale waoga wa maji ya baridi. Maji ya baridi watapata maji ya moto. Kwa hiyo kwa huduma za malazi kuko salama na kuko vizuri. Wadau wetu wa michezo hilo waondoe shaka, limekaa vizuri kabisa.
Ni tumaini langu kwamba watazamaji wa Master TZ mliofuatilia kutoka mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi chetu mmepata kupata ufumbuzi wa maswali yenu. Kwa hiyo kama mlivyoambiwa, mnakaribishwa sana sana tena sana, kwa maana kila kitu kitakuwa kipo safi. Bali ya yote, msisahau kusubscribe, kulike na kushare katika akaunti yetu ya Master TZ. Ukiona button nyekundu hapo chini bonyeza, alafu na alama ya kengele, then karibu tena siku nyingine.